Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi tahirin wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Al-Hidaya, leo tazungumzia kuhusiana na khuluqul haya, tabia ya haya. Khuluqul haya, tabia ya haya. Haya ni katika maumbile ambayo kwamba anampamba nayo Mwenyezi Mungu Muislamu, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, innal hayaa minal iman, haya ni katika iman. Wal imanu aqidatul muslim, na imani ndiyo aqida ya Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine amesema, alhayau wal imanu qurina jamia, haya na iman vimekutanishwa pamoja. Fa idha rufia ahaduhuma rufia al-akharu, kikiondoshwa kimoja wapo basi na chengine kitaondoshwa. Ikiwa mtu atakosa haya, basi imani atakuwa hana, na mtu akiwa hana imani, basi ndiyo hana haya. Wasiru kauni lhayai min aliman, na siri ya kuwa haya ni katika iman, anna kulla minhuma da'in ila alkhairin swarifu ani sharri mubidun anhu. Anasema siri ya kwamba haya ni katika imani ni kwamba kila kimojawapo katika vitu viwili hivyo kinapelekea kwenye kheri. Mtu akiwa na haya hawezi kufanya mambo ya ajabu, mambo ya upuuzi, mambo ya aibu. Kwa hivyo akiwa na imani vile vile hawezi akadhulumu, hawezi akaiba, hawezi akanyang'anya, hawezi akafitini. Kwa hiyo kila kimoja da'in ila alkhair, ni chenye kulingania kupeleka kwenye kheri. Swarifun ani sharri, ni chenye kutoa kuepuka na shari, ani shari. Mubidun anhu, yani kinaweka mbali na shari kila kimoja katika hivyo. Falimanu yab'athu almu'mina ala fi'li at-ta'at wa tarki al-ma'asi, imani inampelekea muumini juu ya kufanya mambo ya taa, wa tarki al-maasi, na kuacha maasi. Walhayau yamna'u sahibahu min at-taqsiri fi shukri lilmun'imi, na haya inamzuia mwenye nayo kutokana na kupunguza katika kumshukuru yule mwenye kumneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiwa na haya hawezi kuacha ibada, hawezi kuacha jambo lolote la fardhi, hawezi kufanya jambo la maasi. Anasema wa minatafriti fi haqqi dhil haqqi, na katika kupetuka mpaka kwa yule mwenye haki. Kama yamnau lhayiya min fi'li lqabih, kama inavyomzuia yule mwenye haya kufanya mambo machafu. Na maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alhayau la yati illa bikhair, haya haileti isipokuwa kheri. Katika maneno mengine, katika riwaya ambayo amepokea Muslim anasema alhayau khairu kulluhu, haya ni kheri yote. Kwa hiyo Uislamu unatutaka tujipambe na haya, kwa sababu haya ndiyo utu, haya ndiyo uwanadamu. Ukiondosha haya wewe, basi ni kwamba uwanadamu nao umeondoka, unaweza ukafanya lolote. Leo madhambi yote yanayofanyika Ni kwa sababu ya kukosekana haya. Mtu hawezi kuiba ikiwa ana haya, kwa sababu anafikiria kwamba mwenyewe huyu mtu kakitafuta kwa jasho lake na nguvu zake, lakini hapo hapo Mwenyezi Mungu anamuona. Kwa hiyo haya ni kheri kwa Waislamu. Somo langu hilo leo litaishia hapo, lakini tutakuja kuendeleza manfaa ya haya na madhara ya kukosa haya ni kitu gani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.